Yes, mambo vipi? Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Arusha, Tanzania, plus 255, lakini right now niko na moja kati ya story ambayo pia ipo ndani ya Kenya, ipo ndani ya Tanzania, ipo ndani ya plus 255, ipo plus 254 Kenya. So hii hapa ni story kuhusiana na wasanii wawili pia kutoka Tanzania pamoja kutoka Kenya. Kutoka Tanzania namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia kutoka Kenya namzungumzia Willy Paul. Willy Pozee, jamaa fulani hivi ambao pia manjonjo yake always tunayaona, mziki wake unazidi kupamba moto kwa tracks kadhaa ambazo pia yeye amekwisha zitoa. So msanii huyu Willy Paul kutoka Kenya alifanya mahojiano na waandishi wa habari kule kule Kenya. Na wakati anafanya mahojiano kuna jambo fulani hivi ambalo pia mimi nimeona nikusogezee hapa ili uweze kulifahamu, na hii ni kuhusiana Willy Paul kuamua kutoa maua, kumwaga maua tu kwa Diamond Platnumz kwamba Diamond ni moja kati ya msanii the best kinoma noma East Africa, ambao pia yeye amekuwa akitoa wigo mpana au amekuwa akitoa zile njia fulani hivi kwa ajili ya wasanii wengine kupenetrate huko duniani. Amekuwa akitoa mashavu ya kutosha, na hiyo ni baada sasa ya kashikashi kutokea hapa katikati. Unajua juzi kati hapa imekuwa kuna kashikashi kati ya muziki wa Bongo Flava wa Tanzania na muziki pia wa Kenya, kwamba Tanzania hakuna wasanii ambao pia wapo international. Ya hilo ni according to Otile Brown kutoka Kenya. Lakini pia wakaja Khaligraph Jones siku chache zilizopita, na yeye pia alisema rap ya Bongo sio kitu, umeona. Lakini pia rappers Bongo kama kina Young Lunya, kina Country Boy waliweza kutoa majibu kuhusiana na hiyo comment ya Khaligraph Jones. So hii baada ya Willy Paul yeye kuulizwa na moja kati ya mwandishi wa habari wakati anafanya mahojiano huko huko nchini Kenya, Willy Paul yeye aliulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz, anamzungumziaje yeye kama yeye. So nikimnukuu Willy Paul, yeye anasema aliwahi kufananishwa naye, yani Willy Paul aliwahi kufananishwa na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi hataki afananishwe naye, na hii ni kwa sababu aliwahi kumuomba collab Diamond Platnumz, lakini haikufanikiwa. Yani Diamond kama vile alimkatia, alimpiga fulani hivi za chemba, hakutaka kabisa collaboration na msanii Willy Paul. So baada ya Willy Paul yeye kusema vile, alitoa mashavu pia akasema anamheshimu Diamond, ni msanii mkubwa na ameweka ramani ya mziki wa Afrika Mashariki ionekane kabisa. So yeye anasema niliwahi kufananishwa naye, ila sasa sitaki mnifananishe naye kwa sababu niliwahi kufuatilia kolabo na sikufanikiwa, na namheshimu Diamond, ni msanii mkubwa na ameweka ramani ya mziki wa Afrika Mashariki ionekane. So hiyo ni comment ya Willy Paul. Kama kuna mabifu yote ambayo yanaendelea baina ya Tanzania na Kenya kimuziki, sioni kama kuna sababu, kwa sababu muziki bado unaendelea kama kawaida. Kuna wasanii ambao pia wapo Kenya, wapo international, lakini pia kuna wasanii wapo Tanzania, wapo international kama kawaida. Na Africa always tunaendelea kupamba moto, Africa always tunakuwa pamoja, tunaendelea kusababisha, tunafanya vitu ambavyo viko poa zaidi. So what's your comment kwenye hii hapa habari? Dondosha comment yako hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa, wananiita Mr. Code 133 Morning himself. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.